Won the elections, they did what we call over celebrations. They brought goonism in our country. Na mimi nataka kuambia wananchi wetu wa Kenya, don't vote emotionally. You have to examine leadership in all the people who are vying for these respective seats, from the MCA to president. Na kama mnataka maneno mazuri watu wetu wa nchi yetu ya Kenya, tafadhalini msifuate vyama, chagueni viongozi. Ile maneno ambayo tumeshuhudia the last 2 weeks over celebration, goonism, is an epitome or an indication that the people who have won that seat, the DCP section, they are not after leadership. They are just after political supremacy. Na mimi nataka kuambia, kama nyinyi ni watu wa lease na ni watu ambao wanataka kusaidia Wakenya, saa hii muachilie hiyo mbunge wenyu aendelee kuserve wananchi wa Ol Kalou. Lakini kila saa maringo, maringo, maringo na majivuno haitatusaidia. Hao wananchi watachagua wale watu ambao wako na focus, wale ambao watatuletea maendeleo. Ama namna gani wananchi? Nyie nendo vikabau.
Rais wetu saa hii anasema anataka kupanga nchi ambayo inaitwa kwa mpango ambao unaitwa Vision 2060. Na akipanga Kenya yote, Kitui, Makueni na Machakos tukue hapo ndani. Pia amesema ya kwamba kama ametengeneza soko 400 katika nchi ya Kenya, lazima atengenezee watu wa Mutomo, watu wa Mutha, watu wa Kamutei na watu wa Ikutha soko. Ndio watu wetu wawe na dignity. Ndio tuweze kupatia watu wetu dignity. Mama akitaka kwenda kwa washroom iko hapo. Mama akitaka kuoga ni hapo ndani ya soko. Mama akitaka kutuma kakitu kwa WhatsApp ni hapo ndani ya. Huyu rais wetu ameona ya kwamba watu wa Kitui South wameteseka sana. Wanaenda kilomita zaidi ya 100 kufanya transfer ya shamba. Ati huyu Ruto ametuletea registry hapa Mutomo pale kwa DCC.
Alafu jamaa mwingine ambayo yeye anafikiria tu mambo ya mlima, anaamuka anaambia rais ati yeye amekosea. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, wewe mtu ulikuwa wa one term kama Mutambu, mimi nilienda term moja kama yeye. Tafadhali geukia bibi yako Mama Dorcas, yule mama tunaheshimu kwa sababu yeye ni pastor na ni bishop, tunamheshimu. Mwambie achukue Biblia akusomee Habakkuk chapter 2, utaona vile Biblia inasema kuhusu vision. Na umwachilie rais atoe maoni yake ya hii nchi, because a leader without a vision cannot lead a nation. Hakuna kiongozi bila maono anaweza ongoza. Huyu Kaki kama angekuwa na maono yenyu nyinyi watu wa Mutomo, hamungekuwa mmefika mahali mmefika. Sisi Wakamba tumekaa nyuma kwa sababu tumeongozwa na watu hawana maono. Na mimi namwambia Gachagua, wewe kama huna maono, kaa kwa mlima na unyamaze. Kenya iongozwe. Watu wa Mutomo, mtapatia Ruto term ya pili. Naweza kuona tu term ya Ruto, tu term ya Ruto kutoka Mutomo, tu term ya Ruto.
Four term straight. Nũndũ Rachel ũno nĩwe tũnanyuvie chairlady witũ wa Kitui kaunti yonthe vyũ, wambe ũmũkũnangĩa makovi. Nũndũ twamũsisya tũnonie.
Wananchi. Yes. Asante sana. Nafasi. Yeah, mheshimiwa.
Kwa masyĩtwa nĩtawa Priscilla Mathaa Makũmi, nĩthũkũmaa na mheshimiwa wenyu Kĩkũtha vaya mbunge ya Kitui. Alafu nĩnũkie na mheshimiwa ũngĩ wĩtawa bosi wakwa wĩtawa Speaker Kinengo, nake etie kĩvĩla kya seneta. Nĩmũngwatĩe speaker moko. Nĩmũngwate speaker moko. Ũsu nĩwe mũnene wa. Thank you, thank you, thank you. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Ũũ nĩ wendo wa Kaki.
Daniel Mutua Athizon. Boniface Ngombo Mwandia, PWD.
Paul Mbuvi, chairman, leader of the branch.